Mtazamaji, nataraji umweri wa afya popote ulipo. Nina hadithi ambayo nitakusimulia. Wahenga wa kale wangesema ya kwamba hadithi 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 njoo. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kulitokea majambazi ambao walikusudia kwenda kuvamia jengo moja la mtu ambaye alikuwa mcha Mungu. Usiku uliotangulia, yule mtu alikesha akiomba Mola alinde mali yake. Keshoe hao majambazi walitembea aste aste na kuenda hadi katika eneo la jengo hilo. Walipokuwa mahali pale, walipata ya kwamba kila mmoja wao alipojaribu kutekeleza ule uhalifu alisahau ni nini alichoenda kufanya. Walishinda pale kwa masaa kadhaa, kwa madakika kadhaa, mwishowe hawakuwa na budi kurejea kule ambako walitoka. Walipokuwa wanarejea, walifumaniwa na polisi ambao walikuwa wanashika doria. Kukawa na ufyatulianaji wa risasi na askari wakawakabilia vilivyo na kutia mbaroni majangili watatu. Hakukuwa na visa vya majeruhi wowote. Wale waliosalia walitoroka na kufuliza hadi kwa kijiji kilichokuwa pale karibu. Walipofika pale, walitoa amri ya kwamba kila mtu alale chini. Pale kulikuwa na kijana ambaye alikuwa na matatizo. Tatizo la kwanza la huyu kijana ilikuwa alikuwa na akili punguani. Tatizo la pili kwa huyu kijana alikuwa kiziwi. Na tatizo la tatu alikuwa bubu. Ile amri ilipotolewa, yule kijana alijawa na furaha isiyo kifani na akaanza kutazama wale ambao wamelala chini akicheka. Jambo ambalo lilimkera sana yule jambazi ambaye alikuwa ametoa ile amri. Asilokuwa anajua ni kuwa yule kijana hakukuwa anaelewa kile ambacho kilikuwa kinajiri kwa yale mazingira. Hivyo basi, kwa hasira au hamaki, akaamua kufyetua risasi na kumlenga yule kijana mkono. Na kwa vile alikuwa mlenga shabaha hodari, hakukosea, alipata mkono wa yule kijana na risasi lilipenyeza na kutokea upande wa pili na kuenda kupiga uzi wa mshona cherehani mmoja ambaye alikuwa kiziwi. Yule mshona cherehani hakuwa anaelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa yale mazingira, na kwa hivyo aliokota ule uzi chini na akaurejesha pale na kuendelea kushona, kwa sababu alikuwa kiziwi na hakuwa anajua kilichokuwa kinajiri kwa yale mazingira. Huo mlio, hivyo basi huyu kiziwi akawa ambaye huyu mzee ambaye ni kiziwi akawa ameponea chupuchupu na Mungu amemlinda, kwa sababu hilo risasi kama lingepita likose uzi limlenge yeye, ingekuwa limesababisha maafa ya ule mtu. Mungu akamsaidia. Huo mlio wa risasi ulisababisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kulikuwa na mzee ambaye alikuwa na matatizo ya kiafya.
Risasi ilipofyetuliwa, yule mzee alikufa papo hapo. Mama mmoja mjamzito, huo mlio ulisababisha huyo mama ajifungue. Na kwa sababu hospitali haikuwa pale karibu, na vile vile yule mtoto uzani wake ulikuwa mdogo, huyo mtoto hangeweza kustahimili au kuhimili hali ile. Na kwa vile yale mazingira hayakukaribisha vizuri huyu mtoto, ilibidi huyu mtoto aage dunia. Na kama kawaida, kama kungekuwa na wataalamu wa kiafya pale karibu, huyu mtoto angeaga dunia, kwa sababu kulingana na taaluma yao kuna jinsi wangefanya kunusuru au kuokoa maisha ya ule mtoto. Huenda wale madaktari wangeweka huyu mtoto kwa nasari ama incubator vile huwa inasemekana, na yale maisha yangeokolewa. Muda ulipokuwa ukizidi kusonga, yule kijana ambaye alipigwa risasi ya mkono alizidi kufuja damu sana, na huku akiwa anacheka akiutazama mkono kwa furaha. Mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa pale chini alianza kuambia wale majambazi ya kwamba msiue huyu kijana, ni mwenda wazimu. Kama bado wanazungumzia haya mambo, kwa ghafla bin vu au punde si punde, askari ambao walikuwa wanapiga doria waliwasili mahali pale na kuwatia mbaroni wale majambazi, na wakashtakiwa kwa kosa la kuangaisha raia ambao hawakuwa na hatia yoyote na kusababisha vifo vya watu watatu. Walipofika pale, yule kijana ambaye alikuwa anafuja damu akicheka mkono, akiangalia mkono wake, alifuja damu na akafariki. Sasa wakati wa hawa askari walipokuwa wanashika wale watu, huyo kijana alikuwa anafariki akicheka akiutazama mkono wake. Sasa wakati ule yale mashtaka yalipokuwa yameanzishwa, huyo kijana tayari alikuwa ameshaaga. Sasa ikawa tukio lile la risasi moja limesababisha maafa ya watu watatu. Kifo cha kwanza kikawa cha yule mzee ambaye alikuwa na shida za kiafya. Kifo cha pili kikawa cha huyu mtoto mchanga, na kifo cha tatu kikawa cha yule kijana ambaye alikuwa na matatizo. Yule mzee ambaye alikuwa anashona kwa cherehani aliponea chupuchupu, kwa sababu hilo risasi moja lingekuwa limesababisha maafa ya watu wanne. Risasi moja tu, moja tu namna hii lingesababisha watu wanne wapoteze maisha yao. Ili ni funzo ya kwamba risasi haina macho, risasi haina huruma, na risasi hata utumie vipi. Angalia yule jambazi alikuwa na shabaha na alilenga ule mkono, lakini licha ya kuwa alikusudia ama alinuia kuulenga ule mkono, risasi lile lilipenyeza hadi upande wa pili na likapiga uzi wa mshona cherehani, na yule mshona cherehani akanusurika kwa sababu Mungu alimlinda. Na kama lile risasi lingempata mshona cherehani, basi maafa ya risasi moja yangekuwa ya watu wanne. Wale majangili walijaribu kuomba msamaha, Wakasema ya kwamba hawakukusudia au hawakunuia kuua, hata hawaelewi ni vipi haya maafa yametokea, lakini maji yakimwagika hayazoleki. Maji yakimwagika, ndugu yangu, hayazoleki. Njia za mwongo ni fupi, siku za mwizi ni 40, na majuto ni mjukuu, kinyume huja baadaye. Tuombe Mungu. Huu ni wakati wa kuomba. Tuombe Mungu ili kuwe na matendo mema katika ulimwengu. Tuombee ulimwengu wote. Mimi naombea ulimwengu kwa sababu Mungu anatupenda sisi sote. Sisi sote ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tuombe bila kukoma. Hata kama ni kuamka saa 9 ya usiku, ndugu yangu, dada yangu, amka, omba. Ndugu yako akipata shida, msaidie. Dada yako akipata shida, msaidie. Mungu anatupenda sisi sote na ana mpango mwema kwa kila mmoja wetu. Shukran kwa kunisikiza. Wale wahalifu walifunguliwa mashtaka na wakapatikana na mashtaka ya kujibu. Wakashtakiwa kwa kosa la kusumbua ama kuhangaisha raia ambao hawakuwa na hatia yoyote na kusababisha maafa. Shukran kwa kunisikiza.